Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakano, pande shabu pande chumo kistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na hapa napoongea tupo D1, au sio bana? Tupo kwenye swala zima la ugawaji wa misaada, na hapa kuna dada zetu ambao wapo Mamtoni wamewakilisha misaada yao kwa wanajamii wa hapa D1. Yeah. Na mmoja wapo kati ya madada ambao wamewakilisha msaada wake anajulikana kwa jina la Mwaliasha, bila kumsahau mwenzake ambaye anajulikana kama Juliet, au sio bana? Na hii hapa ni Alexander TV, tumeshirikiana nao kwa pamoja ili kuja kuwakilisha misaada ambayo wametuma, na naenda kwa mzee wangu ambaye ndo mzee ambaye mzigo umefikia kwake na ndo mzee ambaye anawakilisha ya kuhusiana na swala zima la ugawaji. Mzee wangu jambo.
Jambo. Kwanza karibuni. Lengo na mazumuni ya kuwaita ni kuwajulisha kile kinachoendelea. Naamini sote hapa tuko majirani, eh? Wakaaji wa D1, baadhi ni wakaaji wa klasta ya pili na wengine klasta ya tatu, si ndio eh? Waliotualika ili tufike mahali hapa ni wafuatao: mabinti zetu wawili ama watoto wetu tunawafahamu, wameshaondoka kwenda huko Marekani. Mmoja anaitwa Mwaliasha Kilozo. Mwaliasha mnamfahamu vema tu, ni binti wangu, sawa eh? Jina maarufu alikuwa anaitwa Mwali. Mwali, kila mtu alikuwa anamuita Mwali. Alikuwa anakaa klasta ya tatu plote ya 11, sawa eh? Alishakaondoka kwenda Marekani. Pili anaitwa Julie. Eh? Nikisema Julie, si kila mtu anamfahamu. Ameondoka hivi tu siku miaka hii ya karibu karibu hapa. Alikuwa anakaa hapo juu, dada yake ya Deblo, wifi wa mama Macho. Hao madada wawili watoto wetu wao ndo wametukumbuka. Nikapigiwa simu, tuliyeshirikiana naye simuoni hapa, babu wa Mayaya. Natoka kusali akaniletea simu akasema kwamba hawa madada wanakutafuta sana, watoto wako hawa wanataka uongee nao. Nikachukua simu akaanza kunipa taarifa zao kwamba sisi hatuna cha ajabu sana, ila tu ni roho ya upendo kwa wazazi wetu na marafiki zetu tuliowaacha huko kambini. Kwa hiyo tuna kidogo tu, na zawadi kama zawadi waipokee jinsi ilivyo. Sisi tumetamani tuwatumie mchele na sabuni. Kama walikuwa nalenga kile na kile, si vibaya, lakini ipo siku tu Mungu akisaidia hayo mengine yanaweza kuja. Tumsifu Yesu Kristo eh? Sisi wote si wa Kristo eh? Ehe. Kwa maana hiyo wakasukuma hizo pesa. Jana hiyo tukaelekea maeneo ya sokoni, tukatafuta kile walichotuagiza. Walituma pesa za kununua kilo 100 za mchele na ndio huu hapa. Tuwapongeze kwanza, mbona mnakakaa kimya? Ehe. Hapa hivi ni kilo 100. Wakatuma na pesa za kununua boksi 2 za sabuni kama navyo viona vyote hivyo hapo. Haki ya kila mtu, kwa maana walengwa wale watakao faidi huu msaada ni watu 16 kwa kiwango cha hizi kilo 100. Tuko sote mpaka hapo? Watu 16, faida yao ndio hii hapa, mchele ndio nasema. Hivi asubuhi nilipoenda kuwaita wale wengine, tena nikapigiwa simu, tumemsahau mwingine, lakini huyo hayuko kwenye idadi ya ile 100. Pesa zake eti zimeshatumwa. Kwa hiyo zitatolewa ili na yeye tumpe haki yake kama watakavyopewa wengine. Ni nani atajijua baadaye. Mimi nimeshamfahamu. Sawa eh? Na babu ameshamfahamu. Kwa hiyo ukichukua hizi kilo 100, sawa eh? Kugawa kwa watu 16, kila mtu atapata kama kilo 6 hivi. Kilo 6 za mchele pamoja na mti mmoja wa sabuni.
Ehe, hiyo ndio haki ya kila mmoja wetu. Na kwa hiyo tunatamani sasa tusome majina yaliyoelekezwa ili wafaidi zawadi hizi. Tuko sote? Mutege sasa masikio, maana hapa ndio pakulenga hii zawadi. Namba moja aliyeandikwa huku ni Mama Carlos, ndio mama wa mji huu, ila tu ubovu wa bahati tuna msiba, ameelekea kule nyumbani kwetu kule. Namba 2 ni Mama Bernard. Namba 3 Mama Sadam. Namba 4 Mama Macho, huku wanamwandika wifi. Ehe.
Wifi kama kawaida.
Namba 5 Mama Mnazo. Namba 6 Wakarago. Namba 7 Mama Ngena. Namba 8 Mama Mokwa. Namba 10 Mama Kamu. 11 Anje, Mama Anje au Mama Misoo, anaitwa Anje au Mama Misoo eh. 11 Mke wa Mayaya. 12 Jane wa Mayaya. 13 Maua wa Bajuli. Maua iko wapi? Sijamuona iko. Hapana, sio weye. Maua ninayemtaja sio huyu.
Iko kwa ade.
Maua wa Bajuli, kuko Kadete na Mama Eto. Wewe ni Mama Eto. Wewe ulianza wewe sio Maua wa Bajuli wewe.
Ye haiko mama Maua, iko mama Eto.
Wewe uko Mama Eto na Faibe. Hawa watu 16 ndio wanaolengwa kwa huu mchele. Yule mwingine ambaye ameshafika na hajasikia jina lake hapa, ndio huyo niliyemtaja kwamba tutamshughulikia baadaye, lakini sabuni ni kwa wengine wote. Nadhani ujumbe ndio huo. Walichokisisitiza ni kwamba mukipokee kwa roho ya upendo, ni watoto wetu na wanawapenda na kuwajali.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Asanteni.
Amena.
Ya, kama jinsi unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV, mzee wetu amewakilisha mzigo ambao umetoka Mauko Mamtoni. Siku zote watu wa Alexander TV tunasema kutoa ni moyo na wala si utajiri, au sio bana? Shukrani sana kwa dada zangu wawili akiwemo Maliasha pamoja na Juliet, au sio bana? Dada Julie. Ya, hongereni sana kwa msaada mliotoa. Basi ingelikuwa vyema zaidi tuanze mchakato wetu wa ugawaji, au sio mzee wangu? Tuanze swala zima la mchakato wa ugawaji wetu ili tujue tunagawaje.
Mgao nimeshataja mwanzoni kwamba tunalenga akina mama 16 na tutafungua. Fungueni sasa tuanze ugawaji wa mchele huu. Pia mmoja asimamie mchele, mwingine asimamie sabuni. Anayepewa kilo zake 6 na mti wa sabuni unamfuata hapo hapo. Lakini kwa mahesabu ya haraka tuanze na kilo 6 6 kila mtu, maana mahesabu yako wazi. Ehe.
Akaragwa sutomboa. Eh. Ero sola ya. So ay.
Weka tu chini, utakuwa naita mtu unampa mti. Leta huku Mama Carlos.
Tunajifunza.
Weka hapo. Ondotie munyumba kuchumba. Mwe makini. Ehe, muhesabu kigozi baada ya kigozi. 6 6 kila mtu.
Basi hesabu
Wewe watu shuti huko. Tuko tunaonekana. Brandi. Mbona sabia?
Tatu hivi. Uko napima pima bila kuhesabia. Uko unahesabia hata na wewe.
Ngapi hiyo? 5.
Mko makini.
Lakini kingine walichoongezea ni kwamba walikuwa nataka kila mtu afike yule waliyemhitaji.
Ila tu mshangao ni kwamba Mama Bernard aingie sasa. Muliwakilisha wakilisha na hicho cha kuwakilisha akikuenda sawa. Aisha pewa sabuni.
Ataongea kidogo.
Sogea huku. Mama Bernard eh? Lazima tutawapa watoe shukrani, haiwezi kosa.
Utakwesa mkwesa bia. Mwa msha kwa bize.
Tatu hizo.
DJ. Sogea hivi kidogo. Ili wanze onekana vizuri hapa. Hapo nyama.
Mama Sadamu ajiandae. Ndio hiki eh? Bisha enea. Sita ilisha enea.
Kawaida ndugu mtazamaji wa Alexander TV, kama jinsi unavyoona misaada inazidi kutolewa hapo, na shukrani sana kwa dada zangu ambao wamejitolea kuhusiana na misaada yao. Inakuwaje mama?
Safi.
Wazima?
Wazima.
Familia inaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Uko sawa kabisa?
Nipo sawa kabisa.
Ya, kwanza unajisikiaje kupata msaada huu hapo kutoka kwa dada zetu?
Yaani nafurahi sana, Mungu awabariki, awazidishie. Ili siku nyingine kabisa tupate ya kuzidi haya na wakumbuke na wengine. Wabarikiwe sana sana tena sana.
Ya, Mungu awabariki.
Ndiyo.
Wanasemaga siku zote kutoa ni moyo wala sio utajiri.
Kutoa ni moyo sio utajiri.
Ya, labda mashabiki wa Alexander TV wangetamani kujua jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Furaha Byambe, Mama Bernard, Mama Bawili.
Ndio, Mama Bernard.
Mama Bernard.
Haya, sawa sawa. Asante sana kwa mchango wako.
Asante.
Ya, kama jinsi unavyozidi kuona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, au sio bana? Misaada inazidi kutolewa hapa hapa D1, na waliotoa misaada yao ni dada Mwaliasha pamoja na dada Juliet, au sio? Mimi napenda kumuita dada Julie. Ya, ndo kama hivyo, na misaada inazidi kutolewa na wanajamii wanazidi kupata kile kilichokuwa haki yao, au sio bana? Acha nirudishe mic kwa mzee wangu, maana yeye ndo anazidi kuita watu na watu wanazidi kuja kupata misaada yao.
Tunashukuru.
Oya mwanangu. Kuna mwingine.
Call me DJ Ka number one.
Ya, namfuata mama yangu hapa, naona kidogo na amepewa msaada wake. Jambo mama.
Sawa sawa, twakanyamanga twakanya, mubarikiwe bana betu, mama ngo tukumbu anose mango zidi tukumbu amama, mubarikiwe emo emo yatosha twakanya bino.
Ndio, kwanza unajisikiaje baada ya kupata msaada huu hapa kutoka kwa dada zetu?
Shukuru sana, nafurahiwa sana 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 tu.
Ndio, Mungu awazidishie.
Nashukuru.
Sawa, shukrani zinazidi kutolewa hapa bana, au sio bana? Kuhusiana na misaada ambayo dada zangu wametoa kwa wanajamii wa hapa hapa D1. Tunaweza tukasema wamekumbuka kijiji chao na wamejitolea kwa sababu ya jamii hapa kwao, au sio bana? Mimi naitwa Smakani, upande shaba upande chumo kistuka mfupa una, na hii hapa ni Alexander TV once again. Na kama unavyoona ugawaji unazidi kutolewa na wanajamii hapa bado wanazidi kuitwa na kila mtu anapewa haki yake, mwenye haki yake anapewa haki yake, au sio bana? Ya, na hapa nimemfuata Wifi. Kuna bidada fulani hapa nasikia sikia anaitwa Wifi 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 Wifi, inakuaje?
Salama, niko poa kabisa.
Uko poa? Mishe vipi lakini?
Ah, iko fresh.
Ya, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Dela Joseph kwa jina kabisa ya ujumla naitwa Wifi.
Wifi.
Eh.
Kwa nini unapenda kuitwa Wifi?
Eh.
Dada anakataa kujibu bwana, hataki kusema kwa nini anaitwa Wifi. By the way, tuachane hiyo point. Tuzungumzie kuhusiana na swala zima la misaada ambayo dada zangu wamejitolea. Kwanza unajisikiaje baada ya kuona misaada hii hapa na wewe umepata?
Najisikia vizuri na wazidi kuendelea hivi hivi.
Ya,
Mungu awabariki wifi yangu Juli na wifi yangu Mwali. Eh.
unawaambia nini?
Wazidi hivi hivi na waendelee na wasiache, na wengine ambao wamebakia wawasaidie hivi hivi.
Ya, kwa unashukuru sana.
Sana.
Ya, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online kama kawaida. Mimi naitwa Ismakani, upande shaba upande chumo kistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na bado tupo kwenye swala zima la ugawaji wa misaada, na hapa tupo D1 na madada zetu wamejitolea kwa ndugu zao au mama zao, baba zao waishio hapa hapa D1, ya familia ya watu 17 ikiwemo watu 16, ya, au sio bana? Ya, kando hivyo jinsi unavyoona misaada inazidi kutolewa. Ya, hiyo hapo ni Alexander TV Online. Tunasema hatupoi hatuboi, au sio bana?
Au sio? Bado tupo.
Eh? Si mbili hizo.
Mimi nishaonekana pale
Nimo bwana.
Huyo hapa.
Ya, inakuwaje mzee wangu?
Sawa mwali, nashukuru manga sana.
Ndio, ndio.
Na benchiko watoa wanja kulemanga sana mwana omba ubariki ndonge sana benye na shughuli.
Ndio, ndio. Ndio, mzee, angalia kamera, angalia kamera unakotazama kule, ndio.
Msamani nilikuwa nasahau kidogo kidogo kidogo.
Kidogo kidogo, au sio? Kidogo kidogo.
Nashukuru manga sana ipata no msaada wa nchele na sabuni. Mwana ombe awabariki sana ndonge manga sana. Tole hapa chinge tumu utwa eto mchango byangene chibose tobe emuchingi. Hii umoja ni nguvu.
Wakarago.
Udhaifu ni ku
Ya, labda wale mashabiki wa Alexander TV ambao walikuwa wakufahamu kwa majina unaitwa nani?
K.
K. Ndio jina lako.
K K K.
KK. Au sio?
Njoo hivyo.
Ya, kwanza unajisikiaje baada ya kupata msaada?
Nafurahi sana kama vile mtu anakunywa gongo.
Kama vile mtu ambaye anakunywa gongo. Unapenda gongo sana.
Gongo. Gine inakuwa mzuri sana.
Gini.
Ukipiga hivi macho imeshakuwa nini?
Mekundu.
Tunashukuru.
Ndio.
Tunashukuru sana.
Ndio.
Mungu akubariki na tena sana.
Ndio. Ndio.
Akuzidi na pelo ishuke.
Ndio.
Thank you.
Okay. I say hongera sana mzee wangu, nakubali sana, au sio bwana? Ya, hii hapa ni Alexander TV Online, kama kawaida tunazidi kutoa misaada yetu. Na huyo hapo ni mzee ambaye amejitambulisha, anaitwa Mzee K, au sio bwana? Anaitwa Mzee K. Ya, na kama jinsi unavyoona ametoa shukrani zake baada ya kupata msaada wake, au sio bwana? Na pia tunaendelea kwa wale ambao wanapata misaada yao. Ya, tunaendelea. Dada, inakuaje?
Safi.
Uko poa? Kinyonge sana.
Yes, shwari kabisa.
Unajisikiaje baada ya kupata msaada?
Da, yani nasikia moyo kama unataka kupasuka.
Na nini?
Na furaha tu.
Na furaha. Ya kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Plamedi, jina maarufu mke wa Ngena.
Mke wa Ngena. Ya, okay. Na vipi kwanza unawaambiaje dada zetu kuhusu swala zima la wenyewe kutoa misaada yao?
Da, kia kwanza nitamwambia chali yangu Julie.
Ya chaliwe.
Ya, wa nguvu sana, nashukuru.
Ndio.
Japokuwa nasimama hapa kwa niaba ya mamkwe wangu, lakini nashukuru sana.
Ndio.
Amefanya kitu kikubwa, maana wengi washaenda lakini hawajafanya kitu.
Ya.
Lakini hiki kitu kenye Julie ameonesha na Mwali wamefanya kitu ambacho kinanifanya mpaka mimi natamani niende na mimi nifanye kama hivi.
Ya. Ufanye kama hivi. Mungu akuwekee wepesi bwana.
Da, nashukuru sana.
Ya, kwa hiyo unawapa big up sana.
Ya, yani support kubwa, salute.
Support kubwa. Wanasema kutoa ni mono wala sio utajiri.
Sio tajiri kabisa.
Hiyo kauli umeamini wewe.
Nimeamini kwa sababu Julie hajafanya miaka miwili mitatu yupo huko. Bado ana mwaka hivi sijui anaenda kumiwili sasa, lakini kitu amefanya hapa kinazidi hata ambayo amefanya miaka misita misaba huko.
Ya. Kwa hiyo unawaambia nini wale ndugu zetu ambao walitangulia na sasa hivi wana miaka mingi lakini hawajafanya chochote kwa ndugu zao ambao wamewacha huko?
Yeah. Yeah, yani wale ambao wameenda na hawajafanya chochote.
Ya.
Yani wale sijui niwaambie nini. Na nitawaambia tu najivunia kuwa na Julie.
Unajivunia.
Kuwa na Julie.
Ila ujivunii kwa wale wengine ambao walitangulia.
Ni wala siloti kuhusu wao.
Ya, au sio bwana?
Aya.
Ya, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Alexander TV tunazidi kupiga mwingi na hapa namfuata sister yangu, au sio bwana, inakuaje?
Poa.
Mishe vipi?
Poa.
Iskali ya mwao.
Yeah.
Mzima na kuona.
Mzima. Yeah.
Ya, kwanza unajisikiaje baada ya kupata msaada?
Nashukuru sana, nasema asante sana.
Ya. Asante sana.
Yeah.
Unawaambia nini wale ambao wamejitolea misaada yao?
Naambia tu asante tu maana sina cha kusema.
Hauna cha kusema.
Yeah.
Ya, labda kwa wale ambao walikuwa hawakufahamu kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariam. Jina zuri sana.
Yeah.
Nimekukubali, au sio bwana? Ya, big up sana. Gonga hapa bwana. Au sio? Ya, kama jinsi unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV, hapa tupo D1 na bado tunazidi kutoa misaada. Ya, tunazidi kutoa misaada na hapa ninamfuata mzee wangu. Ya. Mzee wangu anakuambia abiue. Ya, mzee, labda nikupe mic kidogo ushukuru.
Nashukuru sana bamama kwa hiyo msaada yenyu, Mungu awaongezee. Mie mama Kashindi, mama Safi, nashukuru sana watoto yangu.
Ndio. Ndio. Unamwambia nini kuhusiana na swala zima la wenyewe kutoa misaada?
Kiwe babarikiwe.
Wabarikiwe. Sawa sawa. Kama jinsi unaona mzee wangu hapo anasema tu wabarikiwe. Mzee ana mambo mengi, anasema tu wabarikiwe, au sio bwana? Tena mfuta mzee aje tena. Ah, kuna kitu nilikuwa nijibu. Eh?
8 3 3 0 42 7.
Ndo ngapi? Batakuwekea mbili.
Uza. Kama kawaida ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi naitwa Ismakano, pande shabu pande chumo kistuka mfupa una. Na hapa bado tunaendelea bwana kutoa misaada yetu. Ya kama jinsi tunaona bimdada hapo naye amepata msaada wake. Ya sister, inakuaje?
Nimefurahi.
Ya umefurahi. Ya.
Nashukuru ambavyo ametoa. Nashukuru sana.
Ya unawaambia nini kuhusiana na swala zima la wenyewe kutoa misaada?
Mungu ambariki sana.
Ya na kwa wale ambao labda mpaka mdau hajajitolea kutoa misaada kwa wanajamii hapa D1, unawaambia nini?
Wow. Na nashukuru tu.
Okay, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi naitwa Ismakani, upande shabu upande chuma ukituka mfupa una, na bado tupo hapa hapa D1 tunazidi kutoa misaada yetu au tunatoa misaada ambayo dada zangu wamewakilisha, akiwepo Mwaliasha bila kumsahau dada Julie, au sio? Mimi napenda kumuita Julie, au sio bana? Ya naona hapo kidogo kuna mamangu naye amepata msaada, acha nimletee mic, labda anaweza akatoa shukrani zake za dhati kwa dada zetu ambao wamejitolea misaada yao.
Badilisha nani ulishasoma?
Bwana Yesu asifiwe. Batoto mubarikiwe, mubarikiwe sana. Mubarikiwe ba mama, ni mie mama Deva, mama Babu, mama Espo, mama Kazo. Mubarikiwe sana. Yaani Mungu awabariki kweli. Hata kazini kwenye munaenda mubarikiwe, shule kwenye munaenda soma mubarikiwe, kwenye munalala Mungu awabariki. Ni mimi mama Deba, mama Babu, mama Kazo, Mungu awabariki sana. Na wengine wakiona hivi, wakiona hizi sura zetu, waendelee kufanya mchango kama na huu. Tunapenda hata na manguo, tunapenda na vingine, tukua tunawabariki. Na sie mtuombee Mungu, na sie tunakuya tu, watoto waingie mwiyo kundi ya kusaidia watu huku. Sawa, mubarikie sana mama.
Ya, kama ndio hivyo madada zangu mnavyosikia, mama mtu ametoa shukrani zake za dhati kuhusiana na swala zima na baada ya yeye kupewa msaada wake ambao ameupata hapa, na ametoa shukrani zake za dhati kwa wale ambao wamejitolea misaada yao, au sio bana? Na huku naona kidogo kuna mama yangu ambaye inabidi kwanza nimfuate kidogo niongee naye, au sio bana? Naona naye kidogo amepata haki yake, so mbaya kama nikipiga naye mastori na kwaje?
Naitwa Mama John. Tunashukuru sana marafiki yangu, Mungu awabariki, mzidi kukuwa na moyo kama huu
Unawashukuru sana.
sana tena sana.
Ya unawaambia nini kuhusiana na swala zima la wenyewe kutoa misaada yao?
Nashukuru na waendelee kukua tu hivyo.
Ya vipi kwa wale ndugu zetu ambao wametangulia lakini mpaka muda hawajatoa misaada yao, unawaambia nini? Rudilia.
Napo pakuwa na moyo kama huu.
Wenyewe nao pia wawe na moyo kama wakina dada Juliet pamoja na Mwaliasha, au sio bana? Hiyo ndo kauli ambayo imetoka kwa mama yangu hapo kuhusiana na kwa wale ambao ndugu zetu ambao hawatoi misaada kwa ndugu zao ambao wamewacha huku. Hiyo inakuwa sio poa bana. Au sio? Siku zote anakuambia kutoa ni moyo na wala sio tajiri. Hii hapa ni Alexander TV once again, na mimi naitwa Ismakano, pande shabo pande chumo kistuka mfupa una. Na bado tunaendelea na zoezi letu la ugawaji na tuko hapa hapa maeneo ya D1 kwa wanajamii wa D1, bado tunazidi kutoa misaada hapa hapa D1, au sio bana? Ya naona bado ugawaji unaendelea endelea. Vijana bado wanapima pima, au sio bana? Yes. Bila kumsahau DJ K, DJ K naona hapo bado anapakua pakua, au sio bana? Bado anapima pima, au sio bana? Ya, inakuwaje?
Ni ule kule ndo ni mchele wake, mimi sijapata mchele. Ah.
Wewe si ndio unaitwa Kadete?
Mm.
Ya, kwa nini unajikana?
Sijui kuongea kwenye mic jamani.
Haujui kuongea.
Mm.
Ya, unawaambia nini wale ambao wamejitolea misaada yao?
Naambia asante, Mungu awabariki.
Ya, na kwanza umejisikiaje baada ya kupata msaada huu hapa?
Najisikia vizuri sana, yani raha ya hatari.
Ya, unajisikia raha sana.
Raha sana.
Au sio bana? Ya, ulikuwa unaogopa kuongea kwenye mic, mbona unaongea fresh tu?
Yeah. Naogopa maana sivizoei, ni vitu vya wazungu hivi.
Sio wazungu.
Mm.
Kitu kipi ambacho kilisababisha mpaka ukawa na uoga kutokuongea kwenye mic?
Nilifikiri labda vitaniunguza.
Vitakuunguza.
Mm.
Dadangu anakwambia anafikiri labda vitamuunguza, ni kitu ambacho sio kweli. Mbona mimi simakani nashika mic na naongea lakini siungui, au sio bana? Ya, hii hapa ni Alexander TV Online kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shabo upande chumo kisuka mfupa una. Au sio bana?
Tuwe shoti kidogo kwenye maneno yako, umetuleta maswali mangu kweli mjamii tunaambiaje, tunashukuru kila kitu.
Poa. Au sio bana? Na hapa inabidi sasa nirudishe mic kwa mzee wangu, au sio? Naona kidogo kuna mama mtu hapa.
Mama mtu hapa au anahitaji kutoa shukrani zake za dhati kwa wale ambao wamejitolea.
Twakanya manga muzidi babino twakanya labulelela waungwa ibibyo twapata tu msaada twakanya labula ma.
Ya, labda kwa wale ambao walikuwa hawakufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Eto, ameshukuru sana.
Unaitwa mama yetu. Ya, umeshukuru sana.
Dada ya Jolie.
Ndio.
Tumeshukuru sana.
Ya, shukrani bado zinazidi kutolewa hapa hapa bwana, au sio? Ya, na bado tunazidi kutoa misaada na ndugu zetu bado wanazidi kushukuru kuhusiana na swala zima la misaada, au sio bwana? Ya, na hapa nimeamua sasa kumfuata DJ K kwa wale ambao walikuwa wamfahamu, huyu hapa ndo producer anaitwa DJ K, au sio bwana? Inakuaje?
Salama.
Misho vipi kaka?
Ko sawa.
Shosho.
Shosho.
Kinyamwezi sana.
Ndio.
Naona umepoa
Nimepoa kama kawaida yangu.
kama kawaida yako. Ya, kwa nini DJ K ni mtu ambaye huwa muda mrefu yani hauchangamki, upo upo tu yani umepoa poa? Kwa nini?
Ni kawaida yangu tu kuwa hivi.
Yani kawaida yako. Ya kwanza unajisikiaje baada ya swala zima la dada zetu kujitolea misaada yao kwa mama zetu na dada zetu ambao wako hapa?
Nimejisikia vizuri sana, tena vizuri zaidi.
Ya, umejisikia vizuri zaidi.
Na wengine waendelee kuwa kama hawa.
Wengine waendelee kuwa kama hao, au sio bwana?
Wafanye vitu kama na hivi.
Ya, wengi tushazoea waga misaada ikitumwa sehemu, unakutana kuna watu wao wanailia chini kwa chini lakini kwa nini imekuwa tofauti kwa DJ K kuja kuwakilisha misaada hapa na kitu ambacho kinaonekana mbele ya TV, au sio bana? Kwa nini imekuwa na utofauti kama huo?
Asili waaminifu, na ndio maana tumeaminiwa kufanya hivi, na ndio maana kila mtu amepata haki yake kama gisi walisema, na kila mtu ndio maana amepata haki yake.
Ya. Haki yake. Kila mtu amepata haki yake. Ya, hakuna mambo ya vigavu vigavu hapa.
Hakuna hata mtu aliyelalamika hapa. Yaani mambo yote yako sawa.
Kila mtu amepata haki yake.
Ndio.
Ya, unawaambia nini kuhusiana na swala zima la kutoa misaada yao? Waliotoa misaada yao unawaambia nini neno la mwisho kwao?
Waendelee tu kuwa na moyo kama huo na waendelee kushawishi wengine wawe kama wao.
Ya.
Ndio hivyo.
Wawe kama wale pale.
Ndio.
Ya, vipi kuhusiana na wale ambao hawatoi misaada, wewe unawaambia nini?
Waangalie kwanza gisi wenzao wamefanya, kwa sababu tulikuwa kundi, tulikuwa wengi tu, lakini hawa ndo wamejitolea kwanza, wakaona kwanza wachangamshe wenzao, ndo wakafanya kitu kama hichi.
Ndio. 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 Ya.
Tulikuwa kundi, tulikuwa watu wengi. Ndio hivyo.
Ya, kama kawaida bado tunazidi kumaliza malizia ugawaji wetu. Unaona hapa hivi ndo tunafikia kwenye zile hatua za mwisho mwisho, sio bana? Ya, na hapa kidogo kuna mama yangu ambaye anahitaji kutoa neno kuhusiana na swala zima kwa wale ambao walijitolea misaada yao. Inakuaje?
Poa, niko poa.
Uko poa? Ya, unawaambia nini kuhusiana na swala zima la wale ambao walijitolea misaada yao?
Nawaambia tunashukuru sana na najivunia kuwa na wao Mwaliasha na Julie, najivunia kuwa nao rafiki zangu.
Ya. Kwa wale ambao hawakufahamu labda unaitwa nani?
Faibe.
Fibe. Ya, na umejisikiaje baada ya kupata msaada?
Nimejisikia vizuri sana.
Ya, umejisikia vizuri.
Na Mungu azidi kuwajalia, wazidi kutusaidia.
Au sio bana? Ya, okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online kama kawaida. Mimi naitwa Smakani, upande shabu, upande chumo, kistuka mfupa huu, au sio bana? Na hapa naona bado protocol anaendelea kugawa, au sio bana? Bado anaendelea kugawa na ndo tunaelekea kwenye hatima ya kumaliza ugawaji wetu, au sio bana?
Toa sasa. Toa hapo ukate kichwa.
Pita sasa. Dogo haya cheke sehemu chicho. Chicho tinga kamera.
Mwenye anapewa anatoa.
Nifuata saa mzee kule.
Unaya tu.
Ya, kama jinsi unavyoona bado tunaendelea kugawa misaada na hapa nimemfuata brother protocol, au sio bana? Inakuaje kaka?
Safi.
Mishe vipi?
Kama kawa.
Uko poa lakini?
Niko bien.
Ya, naona bado unazidi kugawa.
Naendelea kugawagawa hapa.
Ya, au sio bana? Ya, labda kwa wale ambao hawakufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa hiyo kama jina naitwa Amuri aka Babu.
Amuri aka Babu.
Yeah.
Ya, kwa nini unapenda kujiita Babu?
Hiyo ni jina la kiukoo hilo. Yeah.
Au sio bana? Ya, unawaambia nini dada zetu ambao wamejitolea misaada yao?
Asante sana.
Ya, asante sana.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Ya.
Mimi hapa.
Wakaragwa hapo hapo.
Ya, na unawaambia nini wale ndugu zetu ambao bado wamefika huko mamtoni lakini hawajafanya chochote kwa ndugu zao ambao wamebaki hapa Afrika?
Awapate moyo wa kutusaidia huko.
Ya, au sio bana? Wengi tushazoea kwamba misaada huwa ikitumwa wengi wana tabia ya misaada kuificha, au sio bana? Wasitolee jamii kama jinsi walivyoagizwa. Kwa nini imekuwa tofauti kwenu?
Si tumeaminiwa.
Ya, nyinyi mmeaminiwa na mmejiaminisha.
Na tumejiaminisha kabisa.
Ya. Neno la mwisho kwa waliojitolea misaada yao.
Asante sana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Au sio bana? Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Au sio bana? Ugawaji wa misaada naona ndio tumefikia kwenye hatima. Ya, na hata nirudishe mic kwa mzee wangu ambaye ndio msimamizi mkuu wa ugawaji huu hapa, aweze kutoa neno lolote lile kwa wanajamii wa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni kipindi sasa cha kushukuru kwa mara ya mwisho, maana tumeanza ugawaji muda ambao umetoka kutangulia sasa hivi hadi kwa wakati huu tunafikia mwisho wa ugawaji wetu. Tushukuru sana watoto wetu waliotukumbuka kwa namna ya pekee, maana wengi wameshatangulia huko hawajafanya tukio kama hili, na kama watafanya tutaendelea tu kuwashukuru, lakini kwa hawa waliofanya hiki, ndio maana shukrani zote kwanza ziwaendee wao, lakini msaada hauna mwisho tena, waendelee kutukumbuka na zaidi tu, hata tofauti ya hiki tuone aina nyingine ya msaada. Tunawapenda sana, tunawajali sana, na Mungu azidi kuwabariki na shughuli zao zote pia zibarikiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu tena. Kwa majina sasa, nilikuwa nasubiria hiki kipengele cha mwisho ndio mtataja sasa majina yangu. Kwa majina naitwa Omari Kilozo Augustin, jina maarufu Baba Carlos. Tumsifu Yesu Kristu.
Alexander TV for professional update.